Raia wenye mawazo kama hayo ya kuchangia maendeleo ya taifa. Kujengwa upya kwa uwanja huo ulianza mwaka 2017 na kumalizika mwaka 2023, na ujenzi wake umegharimu dola za Marekani takriban milioni 200. Mfanyabiashara mahiri nchini Ham Kiggundu alisimamia ujenzi huo.
Innovative, and knowing that you can get prosperity in Uganda. This is what we have been telling you. Why? Because NRA was a Ugandan product. It was not a product from UK, from KAR, from no. Amagye ga Uganda. Now, that spirit of self-sufficiency, we have put it in economics, we have put it in politics. And thank Kiggundu, because he has been able to show that attitude, not only in this project, but even in other projects.
AFCON 2027, had it not been you, East African region would have not got the hosting rights for AFCON 2027. Now, the following discipline, Your Excellency, will be undertaken here with immediate effect. Number one, football. The games of football will begin immediately after this commissioning. Number two, Your Excellency, is basketball. Behind us there is a basketball court. That also will begin immediately. Number three, on your direct face, Your Excellency, on that other goalpost, we have a netball court there. The game of netball will be played here. Your Excellency, boxing. You visited a boxing ring inside here. And Your Excellency, you know the history better than I. It's well known that very many boxers who have represented this country come from Kisenyi area here. And I want to thank Ham for again reinventing the wheel of the game of boxing, because now here we will be able to have a gym and a boxing ring which will allow other international competitions to get back to Uganda.
And Your Excellency, I'm so humbled for the fact that ever since I left you in 2014, that was December, I've always had your support and your blessing. Thank you so much, Your Excellency. We've had a lot of hardships here and there, but within the perimeters of reason, it would be unjustified for me to simply narrate the story of the hardships I've had when I've got such a project today being commissioned by His Excellency. For I take it for an obligation as a Ugandan that it is my own responsibility to develop myself, but at the same time, develop my country collectively. Your Excellency, without
Waziri Mkuu nchini Robinah Nabbanja amerejea nchini kutoka mjini Addis Ababa alikokwenda kuhudhuria mkutano wa 10 wa Baraza la Kanda ya Afrika kuhusu malengo ya maendeleo endelevu. Katika mkutano huo, Uganda ilichaguliwa kuwa mwenyeji wa mkutano wa 11 wa Baraza la Kanda ya Afrika kuhusu maendeleo endelevu, na ambapo inasemekana kwamba mkutano huo utafanyika mwezi huu wa Aprili. Uamuzi wa kuitaka Uganda kuwa mwenyeji wa mkutano huo ulitangazwa wakati wa mkutano huo wa 10 mjini Addis Ababa. Mkutano huo hufanyika kila mwaka kwa maandalizi ya Tume ya Maendeleo ya Uchumi ya Umoja wa Mataifa kwa ajili ya mataifa ya Afrika kwa ushirikiano na muungano wa African Union, African Development na United Nations Family kutathmini kuhusu maendeleo ya Afrika katika utimizaji wa malengo ya maendeleo endelevu. Mheshimiwa Robinah Nabbanja anasema pia kwamba mbali na kuwa mwenyeji wa mkutano huo, Uganda imepewa fursa nyingine ya kuandaa mkutano mwingine wa Baraza la Kanda ya Afrika kuhusu maendeleo endelevu chini ya ofisi ya Waziri Mkuu nchini. Inakadiriwa kuwa mkutano huo wa 11 wa Baraza la Kanda ya Afrika kuhusu maendeleo endelevu utavutia zaidi ya wajumbe 2,000, ambapo pia utabaini fursa za uwekezaji zilizopo nchini.
Vuguvugu la wafuasi wa NRM la Yellow Youth Movement limeahidi kumuunga mkono Rais Museveni katika uchaguzi mkuu ujao wa 2026. Jacob Eyeru, mratibu wa vuguvugu hilo nchini, anasema kwamba vijana kote nchini wamepania kuongoza kampeni ya kumuunga mkono Rais Yoweri Museveni. Haya yalisemwa wakati wa kampeni iliyokwenda kwa jina 2026 Mzee Tulumbe Campaign kwa ajili ya uhamasishaji wa wapiga kura kwa ajili ya Rais Museveni. Walianza kampeni hiyo wakiwa eneo la Luzira Parish ambako wataieneza kote nchini. Vijana nao wanamuomba Rais Museveni kuwaunga mkono katika jitihada zao hizo za kuhamasisha wapiga kura kwa ajili ya uchaguzi mkuu ujao wa 2026. Na taasisi za kifedha zimetoa wito kwa mamlaka ya mapato nchini URA kuhakikisha kuwa zinajenga uaminifu kati yake na wananchi walipa kodi utakaoleta ufanisi katika utoaji huduma kwa wananchi. Haya yalisemwa wakati wa mkutano wa 7 wa shukran wa taasisi za fedha mjini Kampala.
So we appreciate this sector, we value them, and we normally meet every year to appreciate that kind of support. You saw a moment ago that we are giving awards to those who fulfill the terms in our condition, like remitting the monies they transfer on time, like sending that money without any errors so that it's very direct to allocate and trace who has paid this money, and so on and so forth. Wherever we've tried to use technology as maybe complicated to understand initially as it appears, like EFRIS, we have found improvement in tax declaration tenfold. So that shows you that there is so much room for improvement, and it is time for us to join hands in embracing technology to solve some of these challenges.
Banking sector is a very regulated and compliant sector compared to any other sectors. And as per this character of the banking sector, we are always fast in adopting technology and contributing our bit for the progress and prosperity of the country, the Republic of Uganda.
Kwa sasa tupate mapumziko mafupi kutoka studio.
Fred!
Osmosis.
Freddy, Freddy! Fred Dollar, my boss, CEO Inojo, the general of generals, the conqueror of conquerors, the first and the final, the sky above the skies, the promised land, the terms and the conditions, the international king crocodile, the source of the source of the Nile.
I don't have money today.
Just take a polite loan of 200K to stock my shop. The signs and symptoms of success. The bank commander, not the bank teller.
Why hustle for a loan when you've got MTN Momo? We're sorting it. Use the Momo app or dial *165*5# for all quick loans. Choose from the different loan options from our partners and get one that works for you. Together, we're unstoppable.
Nyati Motion Pictures brings you Tuko Pamoja Luo segment. Learn about the famous legend of Jipiri and Labongo and how the Alur, Acholi, Jonam and Japadhola Jaluo emerged.
The Luo are basically Nilotic.
We are believed to have come from Bahr el Ghazal in the Sudan.
When this colonialism came,
Rwot Awich
saved the life of many Acholi.
Fought fiercely.
Awich was imprisoned here on that hill, Kololo.
Awich remained the greatest hero in Acholi.
Premiering on Saturday the 20th of April 2024, 3 to 8 p.m. at Ndere Center. To get a ticket, call 0778 787 660. Tuko pamoja?
Karibu tena, na kwa kukamilisha taarifa hii ya habari, tunayo habari semayo watengenezaji wa bidhaa za ndani wanaowekeza zaidi ya dola 300,000 za Marekani wana fursa kubwa ya kufaidika na vivutio vya kodi na ardhi itakayotolewa bure katika eneo la kiviwanda la Namanve Industrial Park. Waziri wa Nchi wa Uwekezaji na Ubinafsishwaji wa Mali Evelyn Anite anatoa wito kwa wawekezaji wa ndani kutengeneza bidhaa ili kuunga mkono juhudi za serikali za kuchangia maendeleo ya kiuchumi na kubuni ajira.
What this means to us as a country is that we are going to cut down or eliminate importation of chlorine, that's National Medical Stores or National Water or all the other companies that have been using, joint medical stores that have been using disinfectants or chlorine to treat water. They will not have to go to other developed countries to buy this chlorine, but they will have to buy it from Uganda. And this is very strategic for Uganda because then out of Uganda we'll be able to export this chlorine to South Sudan, to DRC, to the East African Common Market of 300 million people, because in the region, this is just about the first plant that we have. And it's very exciting that it's a Ugandan who actually looked very far and has been able to have this plant here.
Na hadi hapo mtazamaji wa UBC TV sina la ziada, ila nakushukuru kwa kuwa nasi katika taarifa hii ya habari.
UBC, inspiring Uganda.
On Wednesday, the 1st of May 2024, Uganda will join the rest of the